Huyu Mkamerun, lakini pia wameongeza nguvu katika kumsajili mshambuliaji Rasmus Hojlund kutoka klabu ya Atalanta na kiasi cha paundi milioni 50. Manchester wameweka mezani kutaka kusajili mshambuliaji huyo. Kwa hiyo katika siku hizi mbili tatu huenda wakapata wachezaji wawili kutoka kule Italia ambao ni golikipa kutoka International Milan, lakini pia mshambuliaji kutoka kule Atalanta, huyu raia wa Denmark. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na captain wa Chelsea huyu Cesar Azpilicueta ambaye ameondoka klabu hiyo baada ya misimu 11 na tayari amejiunga na klabu ya Atletico Madrid na alitoka kwa machozi baada ya kuiaga Chelsea kwa sababu mchezaji huyu amedumu kwa miaka 11 na sasa umri wa miaka 33, ameshinda kila kitu, ameshinda mataji mengi sana pale akiwa na Chelsea. Kwa sasa anaenda kujaribu changamoto nyingine katika klabu nyingine na anakwenda kumaliza, anajua Mhispaniola, anakwenda anarudi Hispania, miaka 33, akicheza msimu mmoja msimu miwili, basi huenda akatandika daruga na kufanya mambo mengine maybe ya kiutawala ama kuachana kabisa na masuala ya soka.
Mm. Ya, msimu huu Chelsea wamefagia.
Ya umefagia na ufagizi naona bado unaendelea.
Mm.
Bado unaendelea ile thanks kwa Chelsea bado inaendelea. Naona bila shaka kocha Mauricio Pochettino pamoja na Todd mmiliki wa Chelsea wanajaribu kuunda kizazi kipya cha Chelsea. Wanaondoka na wachezaji wa Kongo waliobakia, pengine atabakia Silva, Thiago Silva pengine ndio mchezaji mkongwe kubakia hapo, na yes, msimamo wake wa pili wa watatu, na hana muda mrefu sana kwa sababu umri miaka 37 kwa sasa.
Ambaye naye ni msimu wake wa pili, si wa tatu.
Golikipa pengine naye ndo mchezaji mkongwe Kepa na Reece James, na watu wengi wanampigia uchafuo kama Reece James awe kapteni, lakini wengine wanasema wampe mkongwe kwa Silva msimu huu na akishaondoka ndo wapelekwe kwa Silva.
Kepa. Yeah.
Lakini wachezaji wengi sana vijana wamesajiliwa na Chelsea wanajaribu kuiunda timu na hata kama hawatafanya vizuri msimu huu, lakini Chelsea hawatakuwa na misimu mitatu bila kurejea katika ubora wao.
Na nafikiri wanatoa Chelsea ile ambayo ilikuwa imezoea kuishi kifahari wakati ule wa Abramovich.
Wa Abramovich na Chelsea ikishaunga kwa wachezaji hawa, kwa sababu naona hata mikataba yao wanaweka miaka 6, miaka 5, miaka 7, na wachezaji umri wao ni chini ya miaka 23, ama mchezaji mkubwa sana amemsajili miaka 24. Kwa hiyo wakianza wakiclick, wakijipata misimu minne mitano watacheza katika ubora wao. Kwa hiyo Chelsea kwa sasa watu hawaelewi, lakini kuna siku watakuja kuwaelewa, kwa sababu inaonekana kwamba kuna target ambayo wanaiwinda, na hii ni project ya muda mrefu, kwa sababu Todd mimi nimemuelewa alipokuja amemchukua kocha nani Graham Potter, alipa mkataba wa miaka 6. Means alimwachia aifanye program, I mean, project ambayo ya muda mrefu, lakini project yake mwanzoni kabisa ilianza kufeli na kelele zikawa kubwa sana, pressure ikawa kubwa, akaamua achane naye.
Mm.
Lakini namuona huyu ni mmiliki ambaye anataka timu ya muda fulani hivi je kudominate soka la England, lakini soka la Ulaya kwa ujumla.